Subscribe Zumba TV.
Hawa ambao wananikaribisha kwa kuniita al-alama, shekhe wetu, mlezi wetu, ni heshima zao tu, lakini kusema kweli na mapungufu mengi ambayo kwamba sistahiki kuitwa mimi majina kama hayo. Mimi ni al-abdul faqir. Tukielekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao leo tunatakiwa tuseme rabbana au allahumma barik lana fi ma baqiya min Sha'ban wa ballighna Ramadan. Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mwezi mtukufu wa Ramadhan kama anavyosema al-Allama Ibn al-Jauzi, alifananisha miezi 12 na watoto wa Yaaqub hawa, ambapo tunazungumzia leo kanzu za Yusuf. Yusuf ni katika watoto 12 wa mzee Yaaqub. Pale aliposema inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Washamsa, hawa watu wanaosoma wanajua zile hurufu zenye hams. Lazima tusikie vizuri sini inatokaje. Utofautishe na shin. Usiseme wasamsi wa duhaha. Tuisikie shini vizuri na swadi tuisikie vizuri na sini, zitofautiane. Hizi herufi zina ukaribu wa matokeo. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Yusuf anaota, anasema mimi nimeota. Na tunaambiwa kuwa ndoto za mitume ni wahi, ni ufunuo unaotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amelala, ameota. Ameota nyota 11, kaukab. Kaukab ni nyota. Zikiwa nyingi zinaitwa kawakib, wingi huo. Zikiwa mbili kaukabani. Kiarabu kina mambo mangapi? Kina uwili, kina umoja na uwingi. Umoja, uwili na uwingi. Hiyo ndio tabu ya kukizungumza hiki kilugha. Lugha zingine tuna plural, single, umoja na uwingi, tumemaliza. Wakiwa watu wawili tunasema wamekula. Wakiwa 10 wamekula hiyo hiyo, 100 hiyo hiyo, milioni hiyo hiyo. Akiwa moja tu tunasema amekula. Tumemaliza Kiswahili, full stop. Kizungu atasema they, kama ni he au she, she eaten, wao wamekula wengi, moja wingi. Lakini Kiarabu wanakuambia hunaka mufrad wa muthanna wa jamaa. Wanatupa tabu hao wewe. Sawa. Kwa hivyo amesema nimeona nyota 11, anamwambia babake. Na sisi vijana wa kiume hasa mambo yakitupata huwa tunakimbilia kwa nani? Kwa baba zetu zaidi. Wakina mama naye hukimbilia kwa mama zao huko. Kwa mtoto wa kiume kama Yusuf anakimbilia kwa baba yake mzee Yakubu, anamwambia bwana, baba, leo usiku mimi nimeota hivi. Baba yake anamwambia sasa, anamfundisha mambo yanatakiwa yaende na tuwe tunaogopa kitu kinaitwa hasadi na husda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu dhi ni'matin mahsudun, ukiwa na neema utahusudiwa.
Hasadi ni mbaya, na mzee Yakubu ametufundisha katika surati Yusuf maeneo kadhaa. Eneo la kwanza la kuiogopa hasadi. Hasadi ni mbaya kuliko uchawi. Hasadi maanake waweza kumhusudu hata mwanao wa kumzaa, waweza kumhusudu hata mkeo wa kumuoa wa ndoa, waweza kumhusudu mpaka rafiki yako wa ndani bila wewe kujua. Ukamtizama tu ukaipenda saa yake, ukapenda kanzu yake, sema mashallah, bismillah, mashallah, kanzu yako ni nzuri, unaua hasad. Ukiwacha hivi hivi inawezekana ukamwambia umenunua iPhone 17. Kumbe hasadi imeingia bila wewe kujua, ikatoka hapo tayari kaanguka na pikipiki kapita nayo, gari ikapita, tayari ushapigwa jicho huko. Hasad. Hasad ni mbaya sana. Yusuf anamwambia mwana Yakubu anamwambia mwana Yusuf, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Hiyo ndoto mwanangu, kwa usimwambie mtu yeyote. Umeniambia mimi? Usimwambie mtu. Usimwambie mtu mama. Najua wewe wenzako ni hawa ndugu zako. Yusuf alikuwa na mwenzake Shaqiq. Shaqiq manake wa tumbo moja, Baba mmoja, mama mmoja, walikuwa wawili, yeye na Binyamin. Alafu hawa wengine 10 walikuwa ni wa mama wengine, sairu ummahati, ambao walikuwa ni wakeze Sayyidina Yaqub. Kwa hivyo akamwambia hata huyu mliozaliwa tumbo moja, huyu shakiki wako huyu pia usimwambie. Akasemaje? La taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usiwasimulie ndugu zako hii ndoto. Na hivyo hivyo kuna mambo ambayo kwamba hata mkeo hutakiwi kumwambia. Kuna mambo ambayo kwamba hata mwanao hutakiwi kumwambia. Sawa? Sehemu ya pili anatuambia alipo watuma sasa wakatafute chakula, aliwaambiaje watoto 11? Hawakuwa 11, Benyamin alikuwa amebaki nyumbani. Safari ya pili akamwambia Yusuf, akamwambia njooni na yule mdogo wenu. Walipoenda mara ya kwanza aliwaambia udkhulu la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Shekhe, hii nikwambia ni jambo moja ambao ni waqi wa maisha yangu. Sisi baba yetu mzee Yusufu, mimi naitwa Abdurrahman Yusuf. Usione labda mbona apendelea kuongea khutba ya kumbe ni jina la babake, kumbe huyu bwana. Hapana. Baba yangu alikuwa ameoa wake wawili. Mke wa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mama yetu Mungu amrahamu, hakupata mtoto. Mke wa pili ambaye ndio mama yetu alizaa, alijaliwa kupata vijana watano wa kiume na wanawake wawili. Tulipokuwa na kuinukia sasa kwenye mji kuna vijana mijinaume mitano, ilikuwa kuna maneno mengi mtaani, watano tu. Sasa sikwambii hawa walikuwa 11 ukichanganya na Benyamin, 11 vijana wa kiume. Watu watakutizamaje? Na hili liko wazi kwa hata wazee ambao kwamba wana watoto 6, 7, 8 wa kiume nyumbani mpaka sasa hivi. Kwa hivyo akawaambia, mkienda huko jamani kutafuta chakula kwa huyo mtu amliyemsema mkarimu, kumbe ndo Yusuf mwenyewe, la tadkhulu min babin wahid, msiingie, kwa sababu nchi ya Misri na hata Tanzania kuna borders. Ukienda hivi utaambiwa Horohoro, ukienda hivi utaambiwa Namanga, ukirudi huku utaambiwa sijui wapi. Hizi zote ni borders za kuingia Tanzania, sio? Akamwambia mkienda Misri msiingie kwenye boda moja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, wawili waingie mlango boda hii, wawili waingie boda hii, wengine mgawane, msiingie pamoja hivi. Yakubu anaogopa nini? Hasad. Mkiangaliwa hivi, watoto na ulivyo wazuri mashallah, mnaweza msirudi Sheikh. Mimi Yusuf nishampoteza, simuoni hapa. Kwa hivyo kuweni makini. Haya. Sasa tuende kwenye kanzu zetu. Nilikuwa nawaelezea tu mwanzo wa sura kama hii, Na matukio yaliyofuatia ilikuwa ni kutokana na ndoto hii aliyoiota Sayyidina Yusuf alayhi salam. Tukianzia kuimalizia hii kanzu ya kwanza, tumesema kuna umuhimu mkubwa wa kueleza Waislamu kuhusu kutabaruku, neno kama hili la Kiarabu, yani atabaruku, kutafuta baraka katika, manake kuna maeneo yenye baraka. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia as-salatu fi masjidil haram taadilu 100,000 salah fi ma siwa, ukiswali swala moja katika msikiti mtukufu wa Makka ni sawa na kuswali swala 100,000 katika misikiti mingine. Swalieni Mtume. Tunaelewana vizuri? Akatuambia as-salatu fi masjidi hadha, anaikusudia Madina, bi alfi sala fi ma siwa, ni kwa swala 1000 kwa msikiti usiokuwa huu. Kisha akatumalizia akatuambia wasalatu fi masjidi al-Aqsa, kwa swala 500 katika misikiti mingine. Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa sharaful makan. Kuna sehemu ni sharifu, kuna sehemu ni tukufu kuliko sehemu zingine. Faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sharaful makan. Hii ni madakando. Kuna sehemu ni sharifu, ni tukufu. Mmoja katika masahaba, kama sijasahau, anaitwa yule aliyempokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, Abu Ayyub al-Ansari. Yule Mtume alipofika Madina aliishi kwenye nyumba yake kwanza, yani alimkaribisha akamwambia kaa hapa. Na yule ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kupiga magoti kwenye nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Mtume baada ya kufariki, Abu Ayyub al-Ansari alikaa muda mrefu kama mwaka miaka miwili, akaenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa katika ziara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye lile jiwe ambalo kwamba ndio kaburi la Bwana Mtume, tunaita kama jiwe, akaweka bapa lake la uso pale. Angalia? Angalia sasa, fujo linakuja hilo. Huyu ni nani? Ni sahaba wa nani? Na huyu bwana ndio aliyempokea nani? Mtume. Mtume alilala nyumba ya kwanza aliyolala Madina, alipoingia alilala. Ameweka paji la uso kwenye kaburi la nani? La Mtume. Allahu Akbar. Hii kama utafanya sasa hivi nadhani hutarudi na kichwa hapa. Wakati ule mtawala aliyekuwa Amiri al-Mu'minin wakati huo akapenyezewa taarifa na watu wakamwambia, tunaona katika kaburi la Mtume kituko, kuna jamaa mmoja amesujudu kabisa juu ya kaburi la nani? Mkubwa akapelekewa, akatoka kule na farasi wake na askari wake haraka kuja kwenye kaburi la nini? La Mtume, kuja kumshughulikia huyu bwana ambaye anataka kuuletea ulimwengu tabu, watu waanze kumwabudu na kumsujudia nani? Sikilize vizuri. Akafika pale akamwambia yule bwana hakustuka, yeye ameendelea tu anaongea na Mtume pale, na uso wake uko wapi? Paji la uso liko chini ya kaburi la bwana Mtume. Yule bwana alifika anamuongelesha, asikia, akashika akanyanyua hivi askari wale. Mini wewe unasujudu hapa? Kwa nini unafanya hivyo? Anageuka anamtizama huyu kiongozi, anamwambia unanijua? Anambia hapana. Wewe ni nani? Anambia sisi ndio tulioipokea dini. Sisi ndio tulioipokea dini kule Madina.
Wewe ndio nani? Mimi ndio Abu Ayyub al-Ansari. Kisha akamwambia maneno mazito sana yatakiwa yaandikwe kwa wino wa dhahabu. La takhafu ala dini idha waliyahu ahluhu wa khafu ala dini idha waliyahu ghairu ahlihi. Amwambia ndugu yangu kiongozi, usiogope dini ikishikwa na wenyewe. Sisi ndio wenyewe tumeipokea dini. Dini ikiwa chini ya wenyewe ambao ni sisi, usiogope. Ogopa siku ambayo dini itashikwa na wasiokuwa wenyewe. Akamwambia, hapa mimi sisujudii ibada, hapa mimi nimeweka bapa la uso, nazungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa sababu na swali, si kwa sababu naabudu, na wala hakuna itikadi, hakuna Muislamu. Mtume mwenyewe alikuwa hatuogopei sisi kufanyaje, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, alikuwa hatuogopei. Alikuwa anasema mimi siwaogopei kwamba shetani au nani atakuja kuabudiwa hapa tena. Watu wanaijua tauhidi vizuri wewe. Kwa hivyo kutabaru kuna maeneo yaliyokuwa mema. Kutabaru kuna vitu vilivyokuwa vizuri. Kutabaru kuna waliokuwa wema. Ni swala ambalo kwamba tunafundishwa na Qur'ani yenyewe na si watu. Ndio ile kanzu ya kwanza hii ambayo ndio ya mwisho katika silsila, lakini tuliamua leo tuzungumzie kutabaruku. Jamani, mimi naenda katika maulidi fulani, naenda kutafuta baraka tu ya yule shekhe. Watu wanatoka wanaenda kuwazuru mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maeneo mbalimbali, waenda kuwazuru watu wakubwa maeneo mbalimbali. Leo sisi, juzi amefariki Darwesh Rocket, ambaye kwamba ni nyota miongoni mwa nyota za Tanzania na baraka zilizobakia Tanzania imeondoka. Yule mtu utampata wapi leo ambaye amehiji hija 50? Utampata wapi leo? Yule mtu kule Lamu, ile maulidi kubwa ya Riadha, amehudhuria kwa mfululizo maulidi 52. Mimi nina moja tu, niko Kenya, niko na maulidi ya Lamu hii moja, na nilimkuta bwana Sheikh Adam yule Sheikh Adam yule kipofu yule, tulikuwa naye hapa, wengi wanamfahamu yule bwana. Nilimkuta kule, inawezekana kila mwaka anaenda yule pia. Yule naye pia mwangalieni vizuri, ndio wale wale wanaofuata nyayo za kina Rocket. Ajabu, nimefika kule namuona yule bwana, nimeogopa kwanza. Akatupigia dua hapo na nilichukua picha yake moja. Leo tumemzika, na wala pengine wewe ulikuwa Dar es Salaam hapa, ulikuwa na shughuli shughuli zako ndogo hazikukuzuia kwenda kuzika, lakini hukwenda kwa sababu humjui yule. Hakuzikwa hapa, amezikwa hapa. Lakini maandalizi na nini, dua fulani zilifanyika hapa hapa Dar es Salaam. Ulikwenda? Ulienda kuzika nyota miongoni mwa baraka kubwa za Tanzania ambazo zimeondoka juzi tu, wala hakuna kuhadithiwa. Hatusemi miaka 20 iliyopita, ni juzi shekhe, wiki iliyopita ameondoka mtu mkubwa sana. Yule alikuwa akiitwa kule Maka kwa zile hija, kila mwaka watu wanamuona. Alikuwa anaitwa Majnun, mwenda wazimu wa Allah, na dhikri yake kubwa ilikuwa ni la ilaha illa Allah masaa yote. Dhikri yake kubwa ni hiyo. Rudi kwenye hizi YouTube ambazo hata bwana Zumba hii hapa na hili ni jambo mimi aliponiambia tayari nimefanya subscribe. Sisi tuko naye huyu bwana hapa, tumsapoti. Maanake kumsapoti si lazima umpe pesa. Ikiwa pesa iko mpe pia huyu bwana, msaidie.
Yeye mwenyewe alivyo hivi anatengwa tengwa na watu, na kuna watu wengine wanamtafuta. Sisi Waislamu, huyu ni ndugu yetu, hatuna tofauti naye hata kidogo, pengine yeye ndo ametuzidi katika imani na uchamungu, na yuko hapa anatufanyia shughuli zetu za Kiislamu kama hizi. Ushawahi kufikiria hata siku moja, bwana huyu ngoja nimnunulie lunch? Sadaka hiyo, baraka ndio hizi. Mtume alikuwa akipenda hawa watu wa dhaifu dhaifu, yeye ndo anawapenda zaidi. Akienda hata kwenye harusi au kwenye hafla, anasema mimi nataka kukaa huku na maskini, sitaki hizo nini buffet na watu wakubwa wakubwa. Mimi nataka kula na hawa wasijisikie unyonge. Jabrul khawatir. Kwa hivyo huna cha kumpa lunch, huna cha kumwombea dua, nenda kwenye simu yako kubwa ya smartphone, tafuta Zumbo TV, subscribe pale. Akiwa na subscribe wanafika milioni 2-3, anapatiwa na wale YouTube kitu, we umemwongezea. Sasa watu wana subscribe wengine hata wasiokuwa Waislamu kamwe. Wewe uko hapa msikitini na ndugu yetu, kwani mimi tayari alivyoniambia nikaitafuta nikasubscribe saa hiyo hiyo. Na wewe nenda ukirudi leo tafuta Zumba TV TZ ya Tanzania ziko nyingi, fanya hivyo, bonyeza kule kialama cha kengele, basi umemwongezea kitu. Sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia kanzu ya kwanza haraka haraka, zile mbili tutapita haraka haraka. Hii ndio ilikuwa maudhui yetu, lazima kidogo tusimame simame. Abubakar Siddiq kama sikosei, au kuna Abubakari mwingine alikuwa na madrasa, yani kulikuwa na shekhe anaitwa Abubakar, si Siddiq eh? Ana nini? Ana madrasa yake. Huyu alikuwa madrasani kwake watu wanaenda wakiwa na wagonjwa, nendeni kwa ustadhi pale afanyieni dua, nendeni na ustadhi pale pelekeni maziwa afanyieni dua. Watu wanaenda na watoto, watu wanaenda na watu wazima. Akifika pale hafanyi kazi kubwa, anamshika yule mgonjwa kichwa, anasoma Surat al-Fatiha baki peke yake. Akimaliza wala dhalin, yule bwana amepona. Basi siku moja mgonjwa ameletwa, hayupo. Mgonjwa ameletwa, wanafunzi, si unajua tena tuna wanafunzi wengine hatuwapi majina mabaya, lakini wako sharp sharp. Ameleta mgonjwa, shekhe hayupo eh. Si anasomaga al-Fatiha tu, mlete. Mgonjwa akaletwa pale, mwanafunzi mmoja akaweka mkono, bismillahir rahmanir rahim, wala dhalin. Ndio kichwa kikazidi kuuma. Ngoja nijiongeze, ngoja niongeze na Yasini. Yule bwana anataka kumuua, kichwa ndio kinazidi, homa ndio inazidi. Mzee mmoja akapita akasema, unafanya nini? Anasema unafanya kama shekhe anavyofanyaga. Akamwambia, hadhihi al-Fatiha, hii ni Fatiha, kila mtu anafanyaje? Anaijua. Wote tunaijua. Anaisomaga Abubakar, wote tunaijua Suratul Fatiha. Nani haijui? Wote tunaijua. Akamwambia hadhihi al-Fatiha, hii ni Fatiha. Aina yadu Abubakar, mkono wa Abubakar uko wapi? Al-Fatiha wote, ule mkono ndio nini? Siri iko kwenye nini? Kwenye kile kitanga na mkono wa yule shekhe. Siri haipo kwenye Fatiha. Fatiha kila mtu atafanyaje? Anaijua kuisoma. Hii ndio Al-Fatiha. Iko wapi mkono wa Abubakar? Sawa eh? Kutabaruk na wema, kutabaruk na mashekh. Huja hapa Al-Habib Umar ibn Hafidh, kama tunafuatilia, huja hapa Tanzania, anavyopokelewa sivyo anavyopokelewa Kenya, anavyopokelewa Kenya sivyo anavyopokelewa Indonesia. Kuna watu ni ushaq na mashekhe na mawalii na mahabaib wale wanaotoka katika ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia mtu anaitwa Habib Ali, Habib Omar, Hawa manake ni ukoo wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule akienda kwenye watu wanaompenda Mtume na wanapenda Ahlul Bait kama kule Indonesia, wallahi wanatamani wagawane mpaka kile kitambaa chake. Baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyoa kwenye Hajjatul Wadaa, nywele zake ziliponyolewa, nywele za Mtume, ndugu zangu, nywele za nani? Si kama nywele za mtu yeyote Sheikh, zinyolewe alafu zikatupwe tu. Zilikusanywa akapewa, akawapa baadhi ya masahaba hizi nywele, na miezi mitatu baadaye Mtume akafariki. Nywele zile, Sheikh Ali Jumaa, mufti wa zamani wa Masri, anasema nywele zile zilipo kwa yule mtu huwa zina grow up, zinaendelea kukua. Yaani yule aliyebaki na nywele kama ni mbili ni tatu za Mtume zinakuaga kuonyesha Mtume yuko hai mpaka nywele zake zaendelea kukua. Ajabu kabisa. Siku moja nikimalizia kuhusu mlango wa tabarruk, kuna sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Zubair. Kuna wakati tulizungumzia ma Abdullahi watatu au wanne. Ma Abdullahi wangapi? Katika hao ma Abdullahi wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea tu. Alipofika akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hijama. Anafanya nini? Hijama. Tunajua hijama. Katika safari iliyozungumzwa juzi ya Isra na Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kila akipita kwenye mala ya malaika, akipita kwenye kundi la malaika, malaika walikuwa wanamwambia, wanampa wosia. Miongoni mwa wosia walikuwa wakimpa, wakimwambia, waambie umati wako wasiache hijama. Hijama ni dawa pia sana. Hijama ni kutoa damu chafu katika mwili na kusafisha uchafu chafu. Unaona mtu anaumwa sana, kamfanyia hijama. Hiyo pia ni dawa sana, tena sana. Tena ni tibu katika tibu ya Nabawi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe akitumia kufanya hijama sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume damu yake itakuwa chafu kweli? Haiwezekani. Sallallahu alaihi wasallam. Hata ule moyo ambao kwamba ulikuwa unatolewa, unasafishwa, umesafishwa mara mbili. Miongoni mwao ni katika safari ya Isra, malaika walikuja Jibrili na Mikail, wakafungua kifua chake, wakachukua moyo wakauosha na maji ya Zamzam. Ulama wanatuambia hakuna kilichozidi pale, zilikuwa zinazidi nuru tu, hakuna kutoa uchafu. Mtume si mchafu sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Sasa huyo Abdullah ibn Zubair alipoingia kwa Mtume akamkuta Mtume anafanya nini? Hijama. Alipomaliza kufanya hijama akasalimiana naye akamwambia, sasa ngoja nikupe kazi. Unajua siku zote kitu cha mtu special, hata vitu vyake vinakuwa ni special. Sisi leo ndugu zangu, watu wa ball, watu wa mpira, watu wa game, watu wa nini, ile fulana anaovaa Ronaldo si kama fulana za mchezaji. Na ndio maana akishinda goli akaenda akairusha katika majukwaa kule, watu wote wanafanyaje? Kila mtu anaitaka, pengine wataichana chana, kila mtu aondoke na kipande, hiki ni kipande cha jezi asili aliyoivaa. Siku hizi mpaka wanakuambia hii ni jezi imesainiwa na wachezaji wote wa timu fulani. Ukipata hiyo wewe umefanyaje? Umebahatika. Sisi tunamzungumzia mkubwa kuliko wakubwa wote, mkubwa kuliko timu na vilabu, wala mtu yeyote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Busiri amemsifu sana katika burda yake. Na ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawapenda sana. Najua nimeenda Kenya kule, kuna vitu nimejifunza na sivioni Tanzania. Kuna majalis, kwa mfano Nairobi, kila Alhamis kuna majlis ya kusoma burda. Kila Alhamis kuna majlis ya watu wa Nairobi wanakusanyika wanasoma burda, zile sifa zilizoelezwa na Imamu al-Busiri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakaa pale wanamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano katika hii munasaba wa Wa Mi'raj uliopita, anasema saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha war-rusul taqdima makhdumin ala khadami wa anta takhtariqu as-sab'a tibaqa bihim fi mawkibin kunta fihi sahib al-alami. Mpaka mwisho akasema lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Sifa za Bwana Mtume hizo sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakaa wanamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Zubair anarudi, anampata Mtume, Mtume anamwambia hii damu ni special, nataka ukaitupe ukaifukie katika sehemu ambayo hakuna mtu atakuona. Watu wakijua damu ya Mtume imefukiwa hapa wataenda kufanyaje? Damu ya Mtume. Nikwambieni, si imekuja katika baadhi ya riwaya, Mtume alikuwa akitema makohozi hayaanguki chini. Barakallahu fik. Makohozi yalikuwa hayaanguki chini. Kwa sababu gani? Waliomzunguka masahaba wameyadaka, Sheikh. Kohozi la Mtume mtu anajifuta kwenye uso wake. Mtume hatoi nini? Uchafu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa hatawadhi isipokuwa watu wanagombania maji yanayoanguka kwenye udhu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hatoki jasho. Umu Sulaim anasema nilimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana amelala nyumbani kwake, jasho linamtoka, nikawa naliokota hivi jasho la Mtume nalitia kwenye chupa yangu ya miski. Asema basi mji mzima hakuna miski ilivyokuwa inanukia kama miski ile iliyochanganyika na jasho la nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Zubairi akatoka na ile damu ya Mtume, anaambiwa akaifukie sehemu ambayo hakuna mtu atafanyaje, atamuona. Amejificha ficha kule, akatizama nyuma, hakuna mtu anamuona, akafanyaje? Akainywa damu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafutafuta midomo, akarudi. Mtume anamuuliza, umeiweka sehemu ambayo hakuna mtu amekuona? Eh, nimeweka. Mtume anamwambia, wewe mna mashaka au umeinywa? Siwezi kukuongopea Rasulullah, mimi nimesikia haya kwenda kuitupa au kuifukia damu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli nimeinywa. Ambia basi sasa chunga mambo mawili. Umekunywa damu yangu, utakuwa na nguvu, nguvu pande zote, eh? Utakuwa na nguvu si ya kawaida, utakuwa na nguvu si ya kawaida. Tarehe inasema alikuwa hakuna vita aliyoingia akashindwa hata moja, anapiga kweli kweli, na wake wanne walikuwa hawamtoshi, mpaka anasema bana, ingekuwa kuna ruksa ya kuongeza hata 10 ni sawa. Amechukua nguvu zote Sheikh, amechukua, si utani Sheikh. Kasome historia ya Abdullah ibn Zubair. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alijaliwa nguvu za ziada, ilikuwa kwa siku anaweza kwenda mara 40 katika jambo la ndoa kwa siku, eh? Na hiyo si wakati wa ujana wala wakati wa uzee, wakati wote kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushaona hapo, eh? Mtume si kama sisi. Kanzu ya pili ni kanzu ambayo kwamba ilichanwa kwa sababu ya uongo, inaitwa kanzu ya uongo.
Haikuchanwa yenyewe, ilipakwa damu. Wale ndugu zake Yusuf walipomwomba baba yao watoke na Yusuf, baba yao akawakubalia kwa shida, akawaambia mchungeni ndugu yenu bwana. Walipofika kule wakasema, kunna dhahabna nastabiqu fatarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Ndugu zangu, Yusuf akatupiwa kwenye kisima. Walikuwa wasema wamuue, mmoja akasema tusimuue bwana, tumpeleke mbali, tumtupie kwenye kisima, kama atauliwa tusije tukaingia sisi ndugu ndio tumefanyaje. Akifa kule amegongwa na nyoka sawa, akifa kule amepigwa na nge sawa, lakini tusithubutu sisi kuchukua mapanga tumuue. Mmoja alikuwa na akili akamwambia hivyo. Kwa hivyo option ikawa ni kwenda kumbali kumtupia kwenye kisima, na ni mtoto mdogo. Qur'ani hii ndugu zangu tukisoma ni raha sana. Mwisho huku mwa surati Yusuf, Yusuf anataja mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemsaidia na kumkirimu. Hakutaja jambo moja. Yaani wakati huo shaonana na babake, mamake ameshakuja, ndugu zake wameshakuja. Yusuf akawa anataja mazuri aliyofanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akayataja kwamba mimi Mwenyezi Mungu niliwekwa gerezani, Mwenyezi Mungu akafanyaje? Idh akhrajani minasijni. Amesema hajasema? Akanifundisha mimi kutafsiri ndoto. Akayasema haya, hajasema. Lakini hakusema jambo moja. Mswalieni Mtume. Hajasema mimi nakumbuka vile vile Mwenyezi Mungu alinisaidia nikatoka kwenye kisima nilipotupiwa na nani? Na ndugu zangu. Hakulisema hilo. Kwa sababu gani? Yuko katika majlis ya kusuluhishana na ndugu zake. Ndugu zake wamekuja, wameinama chini, wanamuomba msamaha. Mzee wanamwambia, mzee tuombee msamaha kwa Yusuf. Sasa sitaki kutaja vidonda au kufukua makaburi yaliyopita. Tunajifunza nini ndugu zangu hapa? Ikiwa mimi nimekosana na mke wangu au na baba yangu, kisha tuko katika kikao cha kutengeneza na kusuluhishana, haifai kutaja magumu na machafu yaliyotangulia. Wanatuambia ulama, dhikiru aljafa fi majlisi safa jafa. Dhikiru aljafa fi majlisi safa jafa. Kutaja mazito na makubwa na mabaya katika kikao cha kutengeneza na kusuluhisha, huo ni ubaya mwingine. Hapa tufungue kurasa mpya, yaliyopita si ndwele, tusonge. Yusuf hakutaja na akitupiwa pale ilikuwa ndio mdogo, na ile ndio ilikuwa kifo, lakini hakulitaja vile kwa sababu nini? Anachunga tunapoelekea. Yusuf alayhi salam, watoto walipomtupia wakamchinja mmoja katika na mbuzi wengi, wakamchinja mbuzi mmoja, wakachukua damu wakaitonesha tonesha kwenye kanzu. Kufika kwa baba yao anamwambia, baba, sisi tulipokuwa tunacheza tumemwacha Yusuf analindalinda vifaa vyetu, akaja mbwa mwitu akamla. Wewe hutuamini, lakini ni kweli, hata kanzu iangalie, unaona ina damu. Yusuf, mzee Yakubu alishangaa sana, akawaambia, huyo mbweha au mbwa mwitu ni wa ajabu sana, amemla mtoto wangu na kanzu hajairarua hata kidogo. Kanzu ya tatu na ya mwisho, ndugu zangu, nimewachosha sana, samahanini, ni kanzu iliyoraruliwa na Zulekha. Nafanya kwa ufupi ufupi. Bado Mwenyezi Mungu akasema, falamma raa qamisahu qudda min duburin qala hadha min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Wakati Yusuf alipookotwa na wale wasafiri kutoka kwenye kisima, faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam, akaichukua ile akamchukua yule mtoto, wakaenda wakamuuza kwa gharama ndogo, akanunuliwa na yule Aziz Masri. Maaziz Masri, huyu mke wake Zulekha alikuwa hazai, akamchukua akampeleka nyumbani, Akamwambia, tumemnunua mtoto huyu sokoni, tumemnunua mtoto mzuri huyu, akrimi mathwa asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Mwangalie huyu mtoto vizuri, tumemnunua lakini sioni kama ni mtoto wa kawaida huyu. Kwa mwangalie vizuri, mfanyie kila kitu, kesho na kesho kutwa atatufaa huyu, au tutampa awe ni mtoto wetu wa tabani. Tabani ilikuwa ikiruhusiwa huko, tabani ilikuja kufutwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa. Basi aliingia pale, watu wanasema alikuwa na miaka 7 tu. Alikaa kwa yule mama mpaka alipofikisha miaka 14, 15 amebaligh. Ndio uzuri wa Yusufu ukaanza kuonekana. Tunaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika safari ya Isra, alipomuona Yusuf, wa huwa u'tiya shatra al-jamal, amepewa nusu ya uzuri. Wewe ukifika nyumbani sasa hivi mke wako naye anakuta, mume wangu nani handsome. Handsome wapi? Sisi tumepewa uzuri wapi? Handsome alikuwa Yusuf Sheikh, amepewa nusu ya uzuri. Nusu nyingine ndio tukapewa sisi akina Kapuku. Alikuwa ni mzuri mwenye kufitinisha. Hakuna mwanamke atamtizama isipokuwa amefitinika, hata awe ni mke wa nani, Sheikh. Basi yule mama alipofikia kijana ndo anakuwa fitinika, akaharibikiwa kabisa. Mmoja akamwambia, Bwana Yusuf alianza kumtongoza siku nyingi. Yusuf alikuwa hataki, na akimpa majibu ya imani, unajua huyu ni mtumi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha falamma raa burhana rabbihi. Alikuwa na burhani ya nani? Ya Mola wake. Sasa akamwambia leo, akimwambia bwana pua yako ni nzuri mashallah, anamwambia hii nikiingia kaburini tu ndio wadudu wanaishambulia vibaya hii. Anamkatisha tamaa. Mbia mguu wako mashallah, mguu wako wewe mtoto wewe, utanimaliza mimi, utaniua wewe. Anamwambia wewe. Wengine wanakuambia siku hizi wewe unatembea na moyo wangu. Ah, ungekuwa umeshakufa. Tembeaje na moyo wako? Uongo umekuwa mwingi eh? Basi maneno mazuri mazuri kama haya ambao uongo huu kwenye ndoa unaruhusiwa. Sio unakuwa nawe ni bepari tu kila siku bwana. Hebu kuwa sex kidogo na mkeo. Mrembe mkeo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa unampenda nani katika dunia hii? Anamwambia Aisha mbele za watu. Ah, wewe ukiulizwa leo ukasema mke wangu, na huyu naye ameshapewa na nini? Lile linaitwaje lile? Limbwata huyo, ashalishwa limbwata huyo. Sasa akamwambia leo bwana, zimefika hapa, lazima kieleweke leo. Nimekulea mimi kila kitu, utoke hapa akapate mwanamke mwingine, nisikupate wewe. Hapana. Waghallaqat Akafunga milango yote. Ilikuwa aseme waghallaqat al-abwaba wan-nawafidh. Manawafidh ni madirisha eh? Lakini kikitajwa kikubwa na manake na madogo yamefanyaje? Yameingia humo humo. Milango yote Sheikh, kasri la mfalme ni kubwa, lina milango 6 7. Waghallaqat al-abwab, na madirisha yote, akahakikisha kuwa hakuna kitu atatoka wala sauti kutoka. Waqalat haitalak, katika qiraa hitilak, hita hitalak, hitilak.
Haitalak, hiyo ndo Hafsi an Asim. Qiraa zingine ziko nyingi hapo. Sasa njoo. Na tunajua sasa mwanamke naye tunaambiwa na tarikhi naye alikuwa ni mzuri, mzuri kweli kweli huyu mama. Akaondoa nguo zake zote, anamwambia njoo. Njoo. Njoo tufanye tunalolifanya. Qala maadha, maadha Allah. Somo ni wangapi katika sisi tumeitwa tukasema maadha Allah? Mimi nimeitwa mara ngapi? Jiulize wewe umeitwa mara ngapi na ukasema maadha Allah? Au hatusemi maadha Allah, tunasema zari la mentali limeniangukia leo. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, watu saba watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo siku ya Kiyama, yani hakuna kivuli isipokuwa yule kivuli kitakuwa kinamwendea yule mtu maalum. Kote kule ni jua linawaka balaa, Sheikh. Sasa hivi hapa tuko Dar es Salaam, sasa jua linawaka, hakuna jua hilo litasogezwa, Sheikh. Litasogezwa ndugu zangu, litasogezwa. Ndugu zangu, nawaambieni Ijumaa ya leo jua litasogezwa. Unaambiwa tunapewa sura fupi tu, mtu anasema jasho litakutoka mpaka uliposimama utatengeneza mfereji au kakaro fulani cha jasho lako. Wengine jasho la maji yaliyojaa pale aliposimama yatafika kwenye miundi, mwingine kwenye magoti, mwingine mpaka yatafika. La jasho si maji ya mvua, ni jasho lako wewe. Ni jasho la namna gani? Ni joto la namna gani siku hiyo? Mwenyezi Mungu atukinge naye. Katika watu saba akasema rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamal, mtu ameitwa na mwanamke kimapenzi na kimahaba. Mwanamke ana nini? Ana vitu viwili, sifa kubwa za mwanamke, na hizi ndio sifa kubwa za mwanamke, dhatu mansibin wa jamal, ana uzuri na ana nafasi, ana sauti. Huyu akakuita. Siku hizi kuna shekhe alisema mishangazi. Kuna shekhe mmoja alisema nini? Amepingwa pingwa sana, lakini mimi sioni kuna shida. Kama ni tafsiri ya mshangazi ni mtu mzima anamtaka mtoto mdogo, hakuna shida. Si lugha za sasa hivi bwana, tunaelewana. Tumekuja juu ni wakali kweli kweli. Lakini sasa ukiingia kwa mtume uingia na heshima. Ingia kwa mtume hapana, hatumtanii mtume hivyo. Maana tukiachia hizo mianya wazi baadaye hali itakuwa ngumu. Unajua sasa sisi Waislamu tumekuwa na heshima na tunafunga hii mianya mapema mpaka kwenye hizo tamthilia kule hatuingii sana. Hao wenzetu wa Kristo wao wameachia uwanja wazi mpaka mtu kule anaigiza ni padri, anafanya hivi, anafanya hivi. Huwezi kwenda kuigiza shekhe au kaigiza kama we ni mtume kule, hiyo Waislamu watakukamata. Hiyo mianya hatuitaki. Na ndio maana ukigusa nyumba ya mtume akasema hata mke wa mtume wa kwanza ni mshangazi, kuwa na heshima hapo. Mifano hiyo haifai. Kama shekhe aliteleza aseme nimeteleza, na wale wanaomshambulia kama alikuwa anasema kwa Zuleikha na nini, inawezekana kwa sababu Zuleikha alimtaka Yusuf, Yusuf alikuwa ni mtoto mdogo, kwa hivyo akapiga mfano kama ni hicho ndio kibenten na huyu Zuleikha ni nani? Swalieni mtume. Tunamaliza, tumemaliza. Sasa alipofika nyumbani, alipofunga ile milango, Yusuf amekataa, hajavua nguo yake, mama amevua nguo yake, wakawa wanakimbizana pale. Ingia huku uvunguni, tokea huku jikoni, tokea huku kwenye bedroom, tokea huku. Yule mama anamfukuza. Anamfukuza. Mpaka Yusuf akaona mlango mmoja, akaenda pale, Milango ya zamani ya miti nini ndio zile mnaita nini zile? Kwa hivyo hata kule tulipoambiwa katika Surat Al-Qasas alipomzungumzia yule Qarun, yule tajiri yule, inna mafatihahu latanu ulil usbati ulil quwa. Aliposema hivi usizani ni kufuli hizi mpaka watu 10 walikuwa hawezi kuzibeba zile, zilikuwa ni hizi kweli? Zilikuwa ni kufuli za miti zile. Yale magodauni yake yalikuwa kifungwa na kufuli za nini? Za miti. Kwa hiyo miti ile ya makufuli ikikusanywa hata watu 10 hawezi kufanyaje? Ndio utaelewa vizuri. Lakini ukisema funguo zile kufuli zilikuwaje mpaka watu 10 hawabebi? Maana yake alikuwa ni tajiri sana. Zilikuwa ni za mamiti. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo milango ya wakati huo ilikuwa inafungwa makufuli ya miti. Akaenda akawa anatoa toa miti pale ili atoke mbio. Yule mwanamke amekuja nyuma ameshika nini? Kanzu, eh? Kanzu ikararuka huku nyuma. Na Yusufu akafanikiwa kutoka. Akitoka tu na mzee naye anarudi kazini. Wa alfa ya sayyidaha lada albab. Kwa hivyo kisa kinaendelea kule, ni kitamu sana, lakini muda na tumekaa sana, na alhamdulillah nimemaliza kanzu zote tatu. Tukipata muda siku nyingine tutakuja kuelezea mazuri na makubwa zaidi yaliyopo katika surati Yusuf. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Addaitul amana. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuliyoyazungumza yaingie kwenye moyo na yatoke kwenye moyo. Kama tumekosea basi ni kwa mapungufu yetu, tukipatia basi kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mashaka zetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Shekhe kwa kuweza kutusomesha na kutupatia faida. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa amsahilishie mambo yake yote, amponyeshe maradhi, amuongezee ilmu na hikma na busara. Na alisema kwamba anatuomba radhi kwa kutuchosha, nimenukuu hilo. Na mimi nasema kwa niaba ya waumini wa Masjid Dawil, kama kutuchosha ni hivi, basi shekhe, tunaomba uje utuchoshe kila siku. Tuko tayari sisi utuchoshe kila siku kama ni kwa staili hii, na wala hatutolalamika. Kwa hivyo inshallah, na nyinyi Mwenyezi Mungu akujazeni kheri kwa subira ambayo kwamba mlioifanya. Mwenyezi Mungu akufungulieni mambo yenu, akusahilishieni kila lilokuwa zito, akuponyesheni maradhi yenu, akufungulieni katika kazi zenu na biashara zenu, na tukubalie ibada zetu na tupe husnu al-khatima. Natilia mkazo swala la mzungu hapa. Kwa kweli shekhe ana ilmu nyingi, anasema tusimsahau huyu bwana, kama tukuweza kumsaidia basi tusisahau zile subscribe Zumba TV Online TV Tanzania. Nenda pale subscribe kwa huyu bwana, utakuwa umemsapoti kwa njia kubwa mno. Mimi mwenyewe sijawahi kulisema, lakini shekhe leo amelisema na mimi nalisema. Kwa hivyo inshallah huyu bwana ni Zumba TV, tumpe subscribe kama hizo, tumsapoti ndugu yetu, na tunakuwa naye sana hapa hata katika mihadhara ya siku ya Jumatano, na anatokea mbali Tabata. Hata hapa amekuja anasema rafiki yangu leo alikuwa anaoa, ameniambia niende nikachukue video, lakini nikamwambia hapana, nimepata taarifa kwamba kuna shekhi kutoka Nairobi atakuwepo hapo. Nikamwambia mimi siji kwenye harusi yako na kwenda Masjid Dawil. Huyu hapa ameniambia. Hii yote ni mapenzi. Kwa hiyo na sisi tumuonyeshe mapenzi inshallah. Tutie nia zetu. Leo tuna uradi ule wa Wasila Tushaf, lakini kutokana na muda Sheikh Abdurrahmani ni Wasila Tushafi kama 10 hivi. Kwa hiyo yeye atatuombea Mungu inshallah. Tuna imani hilo. Ni shekhe, ni mgeni, ni kila kitu. Na yeye mwenyewe katika safari yake hii ana mambo mengi. Moja wapo ni katika maradhi alikuwa anajisikia kuumwa, Lakini akasema hapana, mimi nitakuja kuhutubu msikiti wangu hapo. Kwa hivyo na yeye Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amuondoshee maradhi yake na kila uzito. Hii yote ni mapenzi, na kupitia mapenzi watu hufunguliwa, na sisi tunampenda shekhe wetu inshallah. Kwa hivyo yeye atatuchagulia mwenyewe tusome dua gani leo siku ya Ijumaa, na Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah, tubariki katika mwezi wa Shaabani na tuwezeshe tuidiriki Ramadhani inshallah.
Wa fihinna kafi. Yaliyopo ndani yake yanatosha, na yaliyopo katika hizi sura tatu ndiyo tosha ya kila kitu, na yatatutosha sisi wote na kubaki. Kwa hivyo ni sura tatu, wal asr pamoja na Lilaf pamoja na qul a'udhu birabbil falaq. Tutamalizia na dua. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وبقدر حبك فيه وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام وجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صن وجوهنا باليسار ولا تهنا بالإقتار، فنسترزق طالب رزقك ونستعطف شرار خلقك ونشتغل بحمد من أعطانا ونبتلى بذنب من منعنا، أنت من وراء ذلك كل أهل العطاء والمنع. اللهم كما صنت وجوهنا عن السجود إلا لك فصن عن الحاجة إلا إليك بجودك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، اغنى بفضلك عمن سواك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام المرسلين، الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala.